Amen. Amen. Ila hawajatutambulisha kwamba sisi ni kwaya ya Uvikanjo. Wakati wimbo unaendelea, hebu kiongozi atutambulishe kwaya gani inaitwa, ina waimbaji wangapi, ilianza mwaka gani?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya yetu inaitwa Kwaya ya Ufunuo. Yes.
Angalieni sio mnatufunika. Inatokea wapi?
Tunatokea Kihesa Sokoni, kanisa la Ufunuo kwa Nabii Justin, Jembe la Yesu, moto mkali kwa shetani. Amen.
Wewe unayeongea ni nani?
Amina. Mimi ni katibu wa kwaya ya Ufunuo.
Wewe
Mwenyekiti ni Pastor Malumalu.
ametoroka. Haya. Wow. Pigia Yesu makofi. Karibu sana. Amen. Ndio. Usipozama unazamishwa, sema amina. Amen. Yaani kuna mtu agusi, mguse, mgusishe. Ataguswa tu. Haleluya. Haleluya. Pigie Yesu tena makofi. Yeah. Lazima tujifunze, tupate na sisi historia kwa ya ufunuo kutoka kwa nabii wa Bwana wa Kihesa. Kihesa sokoni mnakula nyanya tu za nyanya kabisa. Jirani sana na soko. Haleluya. Tukija kununua nyanya lazima tuwatembelee. Bwana asifiwe sana. Naona mambo yameshakaa vizuri. Sasa tunaimba wimbo ngapi unaopata sasa? Mitano.
Amina.
Wewe shangilia makofi yako, sema dakika. Wewe.
Wametupwa baharini. Mimi na watu wako, mimi na watu wako, kwamba nitajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako Bwana, kwamba nitajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako Bwana, mimi na watu wako, mimi na watu wako. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilonena. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilonena, maana utapata neema mbele zangu. Maana utapata neema mbele zangu. Nami nalijua jina lako, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Nami nalijua jina lako, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nitatangaza jina lake Bwana mbele yako. Nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nitatangaza jina lake Bwana mbele yako. Nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamfadhili yeye nitakayemfadhili. Nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nitatangaza jina lake Bwana mbele yako. Nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nitatangaza jina lake Bwana mbele yako. Nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamfadhili yeye nitakayemfadhili. Nitakwenda na wewe, nami nitakupa raha. Nitakwenda na wewe, nami nitakupa raha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo kiongozi alisema tuitambulishe kwaya, kwa kuwa nilikuwa nipo pembeni kidogo. Watoto wangu kuna niliwafundisha wana nidhamu fulani, hawezi wakaiongelea kwaya kama mwenyekiti hayupo. Kwaya yangu inaitwa Kwaya ya Ufunuo kutoka kanisa la Kihesa Sokoni.
Kwa baba yetu Nabii Justini, ukipenda unaweza kumuita Dr. Jembe la Yesu. Kwaya hii ilianzishwa mwaka 2019. Kwaya hii ina wanakwaya zaidi ya 40. Hapa wamekuja wachache na wengine wameenda kwenye uinjilisti sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ndio kwaya yangu na mimi ni mwenyekiti aliyojitambulisha mwanzo katibu, dada Bonge pale ni dada Nidhamu. Mweka hazina wetu kaenda sehemu nyingine. Asante.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Nimependa cheo cha kuwa bwana nidhamu kidogo, kwa sababu naona sio haba. Sawa eh? Haleluya. Mungu awabariki sana wanakwaya, na mpigie tena Yesu makofi. Sasa na mimi nataka niimbe wimbo mmoja au mbili hivi. Haleluya. Naweza kujitambulisha tena ama sijajitambulisha kumbe, lakini wengi wananifahamu. Mimi naitwa Peter Ndawala ama Prophet Peter Ndawala ama Prophet George Peter Ndawala ama Prophet Nehemia Peter Ndawala. Bwana asifiwe sana. Nina majina mengi kwa sababu wanapewa na watu. Sasa ukipewa jina likavuma utalikataa. Unaweza ukaenda sehemu ukasema huyo ni fulani, kwa sababu haya majina sio nilipewa tu, yalikuwa na maana yake. Amen. Lakini ukiingia YouTube unaandika Peter Ndawala. Tunawakaribisha sana. Mimi ni wa madhabahu ya haki na kweli, na niko chini ya babangu Apostle Augen Kavilwa. Pige Yesu makofi. Haleluya. Sema amina. Sasa nitaimba wimbo mmoja unaitwa Wewe ni Mwema. Alafu nitaimba wimbo wa pili. Wimbo wangu mmoja una dakika 3 na mwingine una dakika 3 tu. Kwa hiyo utarelax. Amen. Karibu. Tuweke wimbo.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Nikitazama kule ulikonitoa, ninaamini wewe ni mwema. Nikitazama pale uliponitoa, ndipo naamini wewe ni mwema, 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 wewe ni mwema. Bila wewe mimi singeweza kufika hapa nilipofika. Umenitoa chini, umenipandisha juu, umenitoa mavumbini, umeniketisha na wakuu. E Baba,
Milele
enzi mbinguni milele,
milele.
kweli mnofu Baba, kama
Nasema tena Bwana wewe ni mwema.
nilivyokuwa zamani, sio kama nilivyo leo. Umenitoa mbali mimi, e Bwana. Wengi walinicheka nilipokuwa masikini, wengi walinidharau nilipokuwa sina kitu, na ndo maana naimba kwamba wewe ni mwema. Wengi walinicheka nilipokuwa ninaumwa, Nilipokuwa sina kazi, wengi walinikimbia. Nilipokuwa sina kitu, leo umeniinua. Kweli wewe ni mwema kwangu, leo umenibariki na kuniinua Baba, na kusifu wewe Baba. Kweli wewe Baba, iwe kama mlungi
Nasema tena Bwana wewe ni mwema.
iwe kama ni mulungi.
Haleluya. Kuna siku watakusalimia kwa heshima, kuna siku watapiga magoti mbele zako. Wale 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 wale. Haleluya. Twende sasa.
Kuna siku watakusalimia kwa heshima, kuna siku watapiga magoti mbele zako, kuna siku watakusalimu kwa heshima, kuna siku watapiga magoti mbele zako. Wale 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 walokucheka toka mwanzo wakaona huwezi kufanikiwa, wale walokubeza kwamba wewe huwezi, utafanikiwa, nao watashangaa. Wale walokucheka wakakunyoshea vidole kwamba hufiki mbali, watashangaa, maana Mungu atakuinua, utakuwa juu, utakuwa juu sana, utapendeza. Mungu atakuinua wewe kwenye uchumi wako, atakuinua, utakuwa juu. Usikate tamaa kwa maneno unayosikia mitaani. Usikate tamaa rafiki, wewe songa mbele, Yesu yupo. Kuna siku watakusalimu kwa heshima, kuna siku watapiga magoti mbele zako, kuna siku watakusalimu kwa heshima, kuna siku watapiga magoti mbele zako. Wale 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 wale. Imeandikwa, niite nitaitika. Usikate tamaa, endelea kuomba, usirudi nyuma. Yesu yupo, usikate tamaa, endelea kuomba. Saa ikifika ya kuinuliwa kwako, ataitika, maisha yatabadilika. Imeandikwa, uniite na mimi nitaitika, wewe uamini tu. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu wanaosema juu yako utafanikiwa. Hayo maneno usiyasikilize, wewe simama, songa mbele, usirudi nyuma. Bwana atakutendea mazuri. Wewe simama, songa mbele. Kuna siku watakusalimu kwa heshima, kuna siku watapiga magoti mbele zako, kuna siku watakusalimu kwa heshima, kuna siku watapiga magoti mbele zako. Wale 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 wale.
Nasikia amina yenye nguvu kabisa. Sasa nafasi hii ninataka usimame hapo ulipo. Nataka tutaanza kuabudu wakati baba yetu Apostle Augeno Kavilwa anapopandisha kwa madhabahu kwa ajili ya utambulisho wa watumishi wa Mungu na kuendelea na ratiba ambayo itakuwepo. Sema amen. Sema amen. Dadangu, naomba uabudishe wimbo wa kuabudu. Karibu kwa wimbo wa kuabudu.
Haleluya.
Asante Mwokozi.
Tunakuabudu Mungu wetu muda huu.
Inua mikono yako juu sasa.
Tuko mbele zako